Shirikisho la Vikundi vya Wajasiriamali Tanzania, shirika linalosimamia vikundi vya kuweka na kukopa, ambapo katika kila kata tumeunda maumoja ambayo yanajulikana kama Uvuki. Uvuki ni umoja wa vikundi vya wajasiriamali, kwa hapa inaitwa Uvuki, umoja wa vikundi vya wajasiriamali Kivule, na tunayo miradi ya vikundi, lakini na miradi ya kijamii. Mradi wa kijamii wa leo ni mradi unaitwa Somesha Mtoto Mmoja, ambao unahudumia wanafunzi wanaoishi katika mazingira magumu magumu. Leo tunagawa vifaa vya kitaaluma, vifaa vya shule, madaftari, sare za shule, viatu na mabegi kwa wanafunzi zaidi ya 30 wa kata ya Kivule. Na lengo letu kubwa ni kuwahamasisha wakina mama kumuunga mkono mama mwenzao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu anatoa huduma ya elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita. Kina mama wameelewa na wamekubali huduma inayotolewa na wao wakaamua wachangie sehemu ambayo ipo ndani ya uwezo wao. Wakati mama anapambana na SGR na miradi mingine mikubwa, na wao watapambana kusaidia maeneo ambayo yapo ndani ya uwezo wao. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wanaoishi katika maeneo tunayotoa huduma. Kama kuna wanafunzi wanaohisi wanakosa fursa ya kwenda shule kwa sababu ya kukosa vifaa vidogo vidogo, wakati mama ametoa nafasi ya kusoma au kutoa elimu bure, basi watuone ofisini kwetu na sisi tutashughulika na changamoto inayohusiana na wanafunzi hao. Asante.
Mpaka sasa hivi mmeweza kuwasaidia watoto wangapi?
Tulianza na wanafunzi 15, mpaka sasa hivi kwa kata ya Kivule tunao wanafunzi zaidi ya 35 leo watapata huduma, na katika maeneo mengine, kwa mfano kata ya Msongola tunao zaidi ya 40 wanaopata huduma, lakini kwa leo tuko kwenye kata ya wanafunzi wanapatikana kwa mchakato rasmi ambao serikali ya mtaa wanathibitisha kwamba mwanafunzi huyu anatoka kwenye familia ambayo analelewa pengine na bibi, shangazi au mwanafamilia tu, na tunathibitisha kama wazazi wake wote wawili hawapo, basi sisi tunachukua jukumu la kumsaidia.
Labda programu yenu ya kumiliki Costa inawezekana imefikia wapi?
Asante ndugu mtangazaji. Programu ya kumiliki Costa Inawezekana ni mradi mkubwa ambao unawanufaisha sasa wanavikundi, na ndio maana sehemu ya kipato kidogo wanachokipata wanakishare na jamii, na mradi unaendelea tu katika hatua za mwishoni kabisa za kuagiza Costa ya kwanza kwenye ile agenda yetu kubwa ya kumiliki Costa 5. Kwa hiyo kwa mwaka huu kabla haujakamilika tutakuwa tumeshaimiliki tayari Costa ya kwanza na itakuwepo barabarani kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wa Kivule na maeneo ya jirani.
Una lipi la kuambia wajasiriamali wengine ambao hawako kwenye kikundi chenu katika kuwasaidia watoto hao wenye mahitaji?
Kwanza ni waalike wajasiriamali wadogo kujiunga na taasisi hii ambayo imewekeza kwenye kutoa elimu kwa wajasiriamali ili waweze kunufaika na kunufaisha wadau au wananchi wenye changamoto, badala ya kusubiri tu wazungu waje kutusaidia mpaka kwenye mambo yanayotuhusu kama familia. Basi yale mengine madogo tunayoyaweza tuungane kwa pamoja, tunufaike sisi kama wajasiriamali, lakini tuwanufaishe watoto na wajukuu zetu ambao watakutana na changamoto pengine za kufiwa au mazingira magumu yanayosababisha au kuwapelekea kushindwa kuendelea na masomo.
Mpango wenu sasa ni nini? Naona mnaendelea tu kufanya katika maeneo ya hapa. Je, vipi kwa wengine ambao wako maeneo ya mbali?
Asante. Mradi unaitwa Somesha Mtoto, na lengo letu kubwa ni kuhamasisha mtu mmoja mmoja asomeshe angalau mtoto mmoja. Kwa sasa tu tumefikia zaidi ya wanachama 600 kwa eneo la kwa kata ya Kivule, kwa maana ya kwamba mtu mmoja akimsaidia mtoto mmoja, kuna watoto 600 watapata huduma. Huko ndiko tunakoelekea. Kwa hiyo tunakoelekea wanafunzi wanaoishi kwenye mazingira magumu au yatima, itafikia mahali wameisha kabisa, tunaanza kufikiria namna ya kuwasaidia kwenye level za juu, sekondari na vyuo vikuu.
Kwa kweli mradi wa Somesha Mtoto ni mradi ambao umetoa manufaa makubwa kwa jamii, kwa sababu watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, wengi wao walikuwa wanaona kama wametengwa, kama vile hawafai kuishi kwenye hii dunia, lakini kutokana na hii Somesha Mtoto ambalo ni mojawapo ya jukumu tulilonalo katika vikundi vyetu, huwa tunaenda shuleni pale tunagawa madaftari, tunagawa kalamu, tunagawa uniform. Na hizo pesa huwa zinatoka wapi? Huwa tunachukua jukumu la kuchangishana sisi kama wamama, kama wanavikundi, tukishakusanya yale madaftari ya kutosha, vifaa vya shuleni kwa ujumla, tunaenda kuongea na walimu, wanatupangia siku yetu maalum, tunatoa huduma kwa ajili ya watoto wetu. Maana mama ndio mwenye uchungu mwingi kwenye jamii, hasa kwa hawa watoto. Kwa hiyo tunapokuwa tunafika na hata watoto wenyewe pia wanakuwa na amani, kwa sababu watoto wetu Hata kama wako katika mazingira magumu, lakini wenyewe wana ndoto zao kwamba mimi kesho niwe rubani, mimi kesho niwe daktari, mimi kesho niwe mfanyabiashara mkubwa, lakini kwa sababu ya yale mazingira huwa wanakata tamaa. Lakini kupitia hii Somesha Mtoto, naamini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kila mtoto atatimiza ndoto zake, maana tuko nao pamoja.
Kwa sababu kutoa ni moyo, sio utajiri. Watusaidie kwa wale watoto ni wengi wanaohitaji hizi huduma, lakini tunaowafikia ni wachache. Kwa hiyo tungeomba kama kuna wadau ambao wanaweza wakatusaidia ili kutusapoti, kutuongezea hapo ambapo na sisi tunafanya kwa nafasi yetu, itatusaidia vizuri zaidi. Hiyo ndio changamoto kubwa. Watoto ni wengi, wanahitaji yale mahitaji, lakini pesa zetu ambazo tunatoa ni ndogo kwa ajili ya kuwachangia wale watoto.